Ukweli ni kwamba maisha yanabadilika sana, na licha ya maisha kubadilika, kila kukicha nahisi maumivu makali katika moyo wangu. Na kwa nini namuona kila wakati? Mbona nilitoa kila kitu kwa sababu yake? Mbona nilimpa upendo wa kweli? Na mbona nilimthamini sana? Kwa nini nimezama katika dimbwi la usingizi mzito na ambayo nimeshindwa kutoka? Tazama leo, sioni pa kukimbilia. Kila ninakofika nanyoshewa mikono. Mwanamke kaamua kuniacha, na kaniacha kama nilivyo. Vyote nilivyokuwa navyo kaamua kuvimiliki na kuwa vyake. Mbaya zaidi, kaumiliki paka na moyo wangu, na hataki kuurudisha kwangu. Nitaishi na maumivu haya mpaka lini? Laiti ningelijua isingelikuwa hivi. Na hata mimba alionayo sio ya kwangu, licha ya gharama nilizompa, licha ya mali zangu zote kuzitoa kwa sababu yake. Hata kile kiumbe si cha kwangu. Nitaificha wapi sura yangu? Mbona dunia imekuwa ni ndogo? Sioni pa kukimbilia tena. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu umepata jeraha. Unatibika wapi? Okay. Haina sababu ya kuendelea kuishi katika dunia hii iliyojaa ufisadi, iliyojaa maumivu, iliyojaa chuki, iliyokosa utu. Ni bora nijitenge nao, nijitenge kabisa na ulimwengu huu. Haina sababu ya kuendelea kugombania kitu ambacho sio cha kwako. Ashura, Ashura sio wa kwangu tena. Moyo wangu kubali na ukatae, sio wangu.